Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku njema ambayo ametupa tuweze kujifunza neno lake kwa pamoja. Tuweze kujifunza neno lake kwa pamoja. Hiki ni kipindi chetu maalum ambacho kinatujia kila siku ya Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Ninakukaribisha mpenzi msikilizaji, lakini pia niko live kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mzuri. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa nafasi uliotupa mimi pamoja na mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kuendelea kujifunza. Ninakushukuru mwalimu wetu mpenzi Roho Mtakatifu ambaye umekuwa ukitufundisha sisi sote kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze kumjua Mungu na kutenda yaliyo mapenzi yake na hatimaye tukakae naye milele na milele. Baba, ninakushukuru, ninaomba uchukue nafasi ukatawale kipindi hiki na Roho Mtakatifu ukatufundishe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena kuendelea kujifunza. Tumekuwa tukijifunza jinsi ya kulinda moyo, jinsi ya kulinda moyo, na hili ni somo la sita, somo la saba. Hili ni somo la saba. Somo la mwisho lilikuwa somo la sita. Na katika andiko letu la msingi ambalo liko katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 16. Biblia inazungumza habari ya kuwa kielelezo. Na hapa tumeangalia jinsi ambavyo Paulo alikuwa anamwandikia mtoto wake wa imani maneno ya msingi sana ambayo alitazamia yaweze kumsaidia katika huduma yake na katika maisha yake ya huduma. Na alimwagiza ya kwamba ni lazima awe kielelezo. Na tukasema kuwa kielelezo ni kuwa mfano wa kuigwa, ni kuwa mfano wa kuigwa. Na alimwambia awe kielelezo katika mambo matano, katika mambo matano, katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi, na katika usafi. Na maneno haya tumekwisha kuyazungumza katika kipindi kilichopita. Na ukiangalia kwenye YouTube channel yangu Mama Bishop Merisheck, unaweza ukakutana na maneno haya, ni jinsi gani mtu anaweza kuwa kielelezo. Na tukaangalia kwa nini ni muhimu sana kuwa kielelezo, na tukaona ya kwamba ikiwa hatutafanikiwa kuwa kielelezo ni rahisi kudharauliwa, kudharauliwa. Kama hautaweza kuwa kielelezo utadharauliwa. Lakini tuliona neno lingine ambalo Paulo alimwagiza Timotheo ya kwamba afanye bidii katika kusoma, katika kuonya na katika kufundisha, afanye bidii. Na tumezungumza sana habari ya kufanya bidii katika kipindi kilichopita. Neno la pili alimwambia asiache kuitumia ile karama iliyoko ndani yake. Na tukaona vile ambavyo hakuna huduma yoyote ya kiungu tunaweza kufanya bila kutumia ile karama au ile huduma au kipawa ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Kwa hiyo Timotheo naye alikuwa na karama. Siku ile alipompokea Yesu, na Paulo anashuhudia ya kwamba alipokuwa amemwekea mikono, Timotheo alipokea karama, Timotheo alipokea huduma, na huduma ile ilikuwa ndani yake. Na alithibitisha ya kwamba imani aliyokuwa nayo Timotheo ilikuwa kwa bibi yake Loisi na mama yake Eunike, na akasema nina imani ya kwamba imani hiyo nayo unayo. Inaonekana mama yake alimpenda sana Mungu, lakini pia bibi yake alimpenda sana Mungu, alikuwa na imani katika Mungu. Kwa hiyo huduma ya Timotheo ilianzia mbali, alijifunza kwa wazazi wake na kwa wazazi wa wazazi wake. Lakini neno la mwisho tulilosoma ni hili ya kwamba jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Na akasema kwa kufanya hivyo utaiokoa nafsi yako na ya wale wakusikiao pia, wale wakusikiao pia. Yaani ukitunza nafsi yako ikafanana, ikalingana, ikaendana na mafundisho ya Mungu, ni hakika ya kwamba kwanza wewe mwenyewe utafanikiwa kuingia mbinguni, lakini pia wale wanaokusikia, wanaokufuatilia, wanaokutazama nao watafanikiwa kuingia mbinguni. Na kipindi kilichopita tuliangalia sana juu ya kufanya bidii. Na tukasema hakuna kitu cha kiungu kinaweza kikafanikiwa katika viwango vya kiungu, ni pale ambapo tumeweka bidii. Mafanikio yoyote yako katika bidii, yako katika bidii. Vile tutakavyojitoa kufanya bidii katika kila tunachokifanya, ndivyo ambavyo tutafanikiwa, ndivyo ambavyo tutafanikiwa sana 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 sana. Kwa hiyo ninataka tuendelee kidogo, tuendelee kuangalia umuhimu wa neno la Mungu kwa mwamini, umuhimu wa neno la Mungu kwa mwamini. Vipindi vilivyotangulia nilifundisha jinsi ambavyo mafanikio yetu na kustawi kwetu kumewekwa katika neno la Mungu. Mafanikio yetu na kustawi kwetu kumewekwa katika neno la Mungu. Kumewekwa katika neno la Mungu. Tulipokuwa tunaangalia kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8, jinsi ambavyo Joshua anaambiwa alisome neno la Mungu, alitafakari, aliishi. Alafu mstari ule wa 8 unasema ndivyo utakavyostawi na ndivyo utakavyofanikiwa, ndivyo utakavyofanikiwa. Lakini pia tuliangalia Zaburi ya kwanza mstari wa 2. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 inaeleza juu ya neno la Mungu, ya kwamba tukilisoma neno la Mungu na kulitafakari tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao haunyauki kamwe, haunyauki kamwe. Kama tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ninaonyesha wazi jinsi ambavyo tutastawi na kufanikiwa. Sasa umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya mwamini, kwa sababu tunaona ya kwamba ili tuweze kuulinda moyo ni lazima tulijue neno, tulisome neno, tulitafakari neno, tuliishi neno, tuliishi neno. Ni kwa njia ya neno la Mungu tunaweza kuilinda mioyo yetu. Tunaweza kuilinda mioyo yetu. Ulinzi wetu, ulinzi wa maisha yetu unategemea tunamjua Mungu kwa kiwango gani. Lakini tunamjua Mungu kwa kiwango gani inategemea ni kiasi gani cha neno la Mungu liko ndani ya mioyo yetu. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, nisije nikakutenda dhambi. Lile neno lililoko moyoni ndio ulinzi wetu kuishi maisha matakatifu. Ndio ulinzi wetu. Na kama Hatuna neno katika maisha yetu, ina maana ya kwamba siku zote maisha yetu yamejaa uasi na ukengeufu, na kamwe kamwe hatutafanikiwa kumpendeza Mungu, Sasa leo ninataka tuangalie umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Umuhimu wa neno la Mungu katika maisha yetu. Na andiko letu liko katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Ninaomba tufuatane kwa pamoja. Tufuatane kwa pamoja, tusome kwa pamoja. Mstari wa 15 unasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamwandikia Timotheo, anaendelea kumsisitiza na anasema tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, na anasema haya maandiko yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kumbe wokovu unapatikana kwa imani, imani ambayo huja kwa maandiko, kwa neno la Mungu. Lakini kitu kizuri ambacho Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba haya maandiko yanaweza kukuheshimisha. Watu wengi wanatafuta kuheshimiwa, lakini leo hebu tugundue hili ya kwamba heshima inapatikana katika kiwango cha neno la Mungu unalolijua na kuliishi. Mstari wa 16 anasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki. Huu ndio umuhimu wa neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa sana kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Okay. Ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mimi na wewe tuliookoka tuwe kamili, tuweze kutenda kila tendo jema, tuweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu, tunahitaji kulijua na kuliishi neno la Mungu. Hii ina maana gani? Kiwango ambacho tunaweza kukamilishwa, kiwango cha kutenda mema katika maisha yetu, kiwango cha utakatifu katika maisha yetu kinategemea maneno ya Mungu tunayoyajua, wingi wa maneno ya Mungu tulio nayo, tunayoyasoma, tunayoyakariri, tunayoyaishi. Paulo anaandika, anawaandikia wale watu waliookoka, anawaambia neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu, akiwaonyesha umuhimu wa neno la Mungu katika kukua kwao, katika kuishi maisha yanayompendeza Mungu, katika kutafuta utakatifu na katika kukamilishwa kwao kunategemea wingi wa neno la Mungu ulio ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu.
Neno la Mungu ni maandiko matakatifu yaliyovuviwa na yenye mamlaka. Hili ndilo neno la Mungu. Watu wengi wanarahisisha sana juu ya neno la Mungu. Na ndio maana wengi wa watu waliookoka leo, kizazi hiki cha waamini leo, hakina umuhimu katika neno la Mungu. Hakina umuhimu. Hakina umuhimu. Hakioni umuhimu wa neno la Mungu. Hakioni. Na ndio maana unaona watu wengi wameokoka lakini wanaishi maisha ndivyo sivyo, ili mradi. Yaani ili mradi tu waambiwe ya kwamba wameokoka, lakini hawamaanishi juu ya neno la Mungu. Ukitaka kujua kwa kiwango gani kanisa la Mungu leo limelipa neno la Mungu umuhimu, angalia saa mhubiri anaposimama. Iwe kwenye mikutano ya hadhara, iwe kwenye nyumba za ibada. Wewe siku hiyo jifanye tu kuwa shemasi, alafu uangalie usikivu uliopo wakati wa neno la Mungu. Hapo utagundua ya kwamba watu wamelipa neno la Mungu umuhimu kwa kiwango gani. Utaona wengine wako kwenye simu wanachati, wengine wanaongea wanacheka, wengine wanatoka nje kabisa, sijui ndo wanaenda kujisaidia, sijui wanaenda washroom, sijui wanaenda kunywa maji, sijui wanaenda kunyonyesha watoto, sijui kulisha watoto. Saa ya neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo tumevipa vipaumbele ambavyo havina umuhimu. Utakuta katika nyumba za ibada utaratibu mwingi wa makongamano ya uimbaji, matamasha. Lakini semina za neno la Mungu hatujazipa umuhimu. Na shetani anajua ya kwamba hawa watu nikiwaacha wakalijua neno la Mungu sintawaweza, sintawaweza. Ni imani tu inayotupa nguvu ya kumshinda shetani. Na imani inatokana na vile ambavyo tunalisikia neno la Mungu, tunalitafakari, tunaliishi, tunaliishi, tunaliishi. Kwa hiyo unaona ya kwamba neno la Mungu ni maandiko ya matakatifu yaliyovuviwa na yenye mamlaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya neno la Mungu tumepewa mamlaka. Ukimwambia shetani nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zako zote, shetani anaelewa mamlaka, anajua mamlaka. Kwa ukilitumia neno la Mungu kwa halali, shetani hatakuweza, hatakuweza. Analijua neno la Mungu, anajua nguvu iliyoko katika neno la Mungu na anajua mamlaka ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, ninarudia, ni maandiko matakatifu yaliyovuviwa na yenye mamlaka. Yaani Agano la Kale na Agano Jipya, au kwa lugha nyingine Biblia. Biblia ni ujumbe wa Mungu asilia kwa wanadamu na ni ushahidi peke yake wa hakika kwa kuokoa watu wote. Biblia ni ujumbe wa Mungu asilia tangu mwanzo kwa wanadamu na ni ushahidi peke yake wa hakika kwa kuokoa watu wote. Ni ujumbe ambao ni wa hakika na ni ujumbe ambao unaokoa watu wote. Mambo ya msingi manne katika neno la Mungu. Mambo ya msingi manne ambayo yameongelewa vizuri sana katika mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu, kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, na kwa kuwaadibisha katika haki.
Tuangalie neno la kwanza. Neno la Mungu lafaa kwa kuwafundisha watu. Na tunawafundisha watu kutumia neno la Mungu. Hatutumii maneno yetu. Hakuna mtu anayeweza kusema anawafundisha watu wa Mungu kutumia maneno yake. Maneno yetu hayana nguvu wala hayajavuviwa. Lakini tukifundisha neno la Mungu katika Roho Mtakatifu, watu wanajifunza, watu wanaelimika, watu wanapiga hatua, watu wanapiga hatua. Watu wanatoka kiwango kimoja cha imani wanaingia katika kiwango kingine cha juu zaidi cha imani. Kwa hiyo neno la Mungu ni la msingi na ni la muhimu na limevuviwa kwa ajili ya kuwafundisha watu wa Mungu, kwa ajili ya kuwafundisha watu wa Mungu. Neno la pili, neno la Mungu limevuviwa kwa ajili ya kuwaonya watu wa Mungu. Ukimwambia mtu Biblia inasema usiibe, kwa hiyo kuiba ni dhambi, anakuelewa kwamba Biblia imesema. Lakini ukimwambia mtu acha wizi wewe, wizi ni mbaya, atakwambia kama naona nataka kaibe. Lakini ukisema Biblia inasema, neno la Mungu linasema wezi wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, kila mtu anaelewa juu ya neno la Mungu na analiheshimu, na neno la Mungu lina mamlaka na linaweza kuwaonya watu wa Mungu, kuwaonya. Kwa wale ambao wana huduma ya kuonya na watu wa watoto wote wa Mungu, tunapaswa tuwaonye watu. Tusiwaangalie tu wanaingia katika makosa ambayo yatawagharimu. Tusiangalie tu tuone watu wanaenda jehanamu huku tunawaangalia. Lakini Biblia inasema neno la Mungu linafaa, lina nguvu, lina mamlaka ya kuwaonya watu wa Mungu, kuwaonya watu wa Mungu. Hili ni neno la pili. Neno la tatu, neno la Mungu lafaa kwa kuwaongoza watu wa Mungu, kuwaongoza, kuwaongoza, kuwaongoza. Neno la Mungu lafaa kwa kuwaongoza watu wa Mungu. Linafaa kuwaongoza. Ukitaka kuwa na kiongozi mzuri katika maisha yako ambaye atakufanya ufanikiwe kiroho na kimwili, ruhusu neno la Mungu likuongoze. Ruhusu neno la Mungu likuongoze. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kuongozwa na marafiki zao. Alafu niseme neno moja gumu kidogo. Watoto wengi wameangamia kwa kuongozwa na wazazi ambao wamepotoka. Kama wewe ni mtoto unaongozwa na mzazi ambaye ni mlevi, hii haipingiki kwamba huyu mtoto atakuja kuwa mlevi. Atakuja kuwa mlevi. Nilikuwa na marafiki fulani wakati nikiwa mdogo, nilikuwa ninawapenda. Lakini walikuwa na tabia moja ambayo nilipokuja kumjua Yesu sikuipenda. Ile familia walikuwa kila siku wanatuma pombe, wanakaa wanakunywa mbele ya watoto. Kilichotokea, wale watoto wote wakawa walevi. Alafu wale watoto nao wakawa na watoto wao. Sasa wanapokaa wanakunywa, wanawatuma watoto wao wakalete pombe, vile vijukuu navyo vikawa vilevi chakara, kwa sababu wao walikuwa walevi zaidi ya wazazi wao. Yaani ile ilidabo. Sasa unaona ya kwamba tukikubali kuongozwa na waovu, lazima tutakuwa waovu. Ndiyo maana tunawafundisha watu wanapookoka wajitenge na marafiki wabaya, marafiki waovu. Marafiki zako uliokuwa unaandamana nao katika uovu, unakaa chini unazungumza nao kwa uovu. Ukisha okoka ni lazima ukae mbali nao, utafute marafiki ambao wameokoka, wanamjua Mungu.
Sasa hapa tunaambiwa neno la Mungu linafaa kutuongoza. Kiongozi mzuri ni neno la Mungu. Hata ungekuwa na rafiki mzuri, lakini hebu kubali neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu laweza kukuongoza kwa jinsi gani? Kwa kiwango ambacho utakubali kukaa chini, kulisoma, kulitafakari na kujifunza kwamba ni wapi ninapungua, ninakosea katika hili neno, hili neno, hili neno. Maisha yangu je, yanakubaliana na neno la Mungu? Kama hayakubaliani, unasema nifanye nini ili niweze kuishi sawasawa na neno la Mungu? Kwa neno la Mungu ni kiongozi mzuri. Watu wengi hawana nafasi ya kusoma neno la Mungu, ya kusikiliza neno la Mungu. Unaweza ukashangaa katika familia mbalimbali. Ikifika saa ya jioni sasa watu wote wako ndani. Hapo kwenye TV ni shughuli pevu. Huyu anataka kusikiliza taarifa, huyu anataka kusikiliza mahubiri, huyu anataka kusikiliza michezo, huyu anataka kuangalia mziki. Sasa unakuta watu wanagongana kwa sababu sehemu kubwa hawataki neno la Mungu. Wako tayari kuchagua mambo mengine katika televisheni zao, lakini sio neno la Mungu. Well, kama unaona nini, ondoka, nenda chumbani mahali penye utulivu, lisome neno la Mungu mwenyewe. Sasa hivi hakuna mtu anaweza akakataa akasema ya kwamba ninashindwa kujifunza neno la Mungu kwa sababu nikisoma sielewi. Maredio mengi, redio nyingi sasa hivi zinafundisha neno la Mungu. Yaani ukitaka utaratibu wa kusikiliza neno la Mungu kwenye maredio, unaweza tu ukachukua vipindi vyote vinavyopita katika redio mbalimbali, ukajua saa fulani mpaka saa fulani kwenye redio chaneli hii kuna neno la Mungu la kweli, kwa sababu maneno mengine ni ya ajabu ajabu, ni ya watu wenyewe. Kwa hiyo ukawa unafuatilia saa fulani mpaka saa fulani kuna neno la Mungu ambalo linanifaa. Saa fulani mpaka saa fulani. Yaani utajifunza neno la Mungu na hilo neno litakuongoza, litakufundisha, litakuonya. Lakini neno la nne linasema hili neno la Mungu lafaa kwa kuwaadabisha watu katika haki. Nidhamu ya kuishi maisha yaliyojaa haki. Ni neno la Mungu tu linaweza kukupa nidhamu ya kufanya haki, nidhamu ya kuishi maisha ya haki, maisha ya kweli, maisha ya utauwa. Neno la Mungu linaweza kukuadabisha, kukupa adabu, nidhamu, nidhamu. Neno la Mungu. Kwa nini? Hili neno lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hili neno lina mamlaka. Lina mamlaka katika maana ya kwamba unapolisoma linakutiisha. Unapolisoma linakutiisha. Unapolisoma linakutiisha. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kazi kubwa ya neno la Mungu ni kutukamilisha ili tuweze kutenda kila tendo jema, kutukamilisha. Niambie, unawezaje kukamilika bila kuwa na neno la Mungu la kutosha ndani yako? Kadri neno la Mungu litakavyokuwa linajaa ndani ya moyo wako, ndivyo ambavyo utaendelea kuwa mkamilifu. Hatutakaa tufike kimo cha ukamilifu mpaka tumekubali kuwa na nidhamu ya kulijaza neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kazi kubwa, nirudie, ya neno la Mungu ni kutukamilisha. Mungu anatafuta watu wakamilifu. Watu wakamilifu ambao wataweza kutenda kila tendo jema. Watu wakamilifu ambao wataweza kumsikia Mungu na kumtii. Watu wakamilifu ambao watatimiza agizo kuu, agizo kuu. Tujue kwamba agizo kuu linamhusu kila mwamini. Lakini anayeweza kukamilisha kutenda hilo agizo kuu ni lazima awe mtu ambaye ni mkamilifu. Mtu ambaye amejaa neno la Mungu. Mtu ambaye neno la Mungu linamuongoza. Kwa nini?
Kutimiza agizo kuu linahitaji kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Sasa ukifikia hatua ya kumpenda Mungu kwa nguvu zako, tayari umekuwa mkamilifu. Watu wengi wanampenda Mungu kwa moyo, lakini kwa nguvu zao hawako tayari. Nguvu ni nini? Nguvu ni ile kipato unachopata kwa kutumia nguvu Mungu aliyokupa. Kwa mtu ukimwambia toa kitu fulani, we umegusa mahali pabaya. Yaani kwa kweli ule upendo wa Mungu unashuka mara moja. Kwa nini? Kwa sababu hajampenda Mungu. Kama unampenda Mungu, unawezaje kumzuilia kitu alichokupa? Mara nyingi huwa nawaambia watu tunapokuwa katika huduma ya umisheni, chochote tulicho nacho, kitu fedha, kitu mali, Mungu ametuamini, kuna za kwake amepitisha kwetu, amepitisha kwetu. Mungu anapotupa mali, anapotupa pesa, si kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ametupa ili tuweze kushirikiana na yeye, tushirikiane na yeye. Sasa watu wanakosea. Anapokuwa na mali anafikiri hii ni ya kwangu peke yangu. Hapana, kuna vingine ambavyo Mungu amepitisha kwetu kwa makusudi kabisa, ili kazi ya huduma iende, ili kazi yake iende. Sasa mtu aliyekamilika hana shida, hana ugomvi na Mungu kwa habari ya kutoa, hana ugomvi na Mungu. Akiambiwa toa, anamsikiliza tu Roho Mtakatifu, unataka nitoe kiasi gani? Roho Mtakatifu anambia, hapa ninataka milioni, hii kazi inahitaji milioni, hapa ninahitaji 500,000. Na nikasema watu waliokamilika katika bajeti zao lazima wanaweka na bajeti ya uinjilisti na umisheni, ili neno la Mungu liweze kwenda ulimwenguni pote kama Kristo alivyoagiza. Mtu mkamilifu, mtu aliyekamilika. Kwa hiyo unaposoma na kuendelea kulisoma na kuendelea kulisoma neno la Mungu, linakukamilisha, linakukamilisha. Ukiangalia Zaburi 119 mstari wa 11, unaweza ukaona ya kwamba neno la Mungu pekee likijaa kwa wingi laweza kukufanya usimtende Mungu dhambi. Usimtende Mungu dhambi. Watu wengi wanamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya kutokukamilika katika neno la Mungu. Hakuna hofu ya Mungu. Neno la Mungu lililovuviwa lina mamlaka ya kuleta hofu. Kila linaposikika linaleta hofu na mguso na kuumia na kuchomwa dhamiri zetu kiasi cha kuweza kutubu. Lakini watu wengi wanamtenda Mungu dhambi kwa sababu hawajui. Wanasema haiwezekani. Wanasikiliza hadithi za Ibilisi. Unajua Ibilisi anasemaje? Haiwezekani kuwa na watakatifu duniani. Mwanadamu hawezi kukamilika asitende dhambi. Kwa hiyo wanasikiliza hadithi za wanadamu. Wanasahau ya kwamba ilimgharimu Mungu kumtoa mwanae. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima na uzima wa milele. Kilichomleta Yesu duniani ni ili kila mtu atakayemkubali na kumwamini aweze kuokoka, aweze kuingia katika uzima wa milele, katika uzima wa milele. Kwa hiyo Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, e Yesu, nisije nikakutenda dhambi. Alijua ya kwamba neno la Mungu peke yake ndilo linaloweza kumkamilisha asitende uovu, asitende uovu. Na hapa unagundua ya kwamba watu wote wanaotenda uovu hawana neno la Mungu ndani yao. Ili usifanye uovu, ni lazima ujitahidi kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Nilishafundisha jinsi gani unaweza kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako.
Lakini Zaburi 119 mstari wa 9 unasema, Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. Huu mstari unaitwa mstari wa vijana. Lakini sisi sote huu mstari unatuhusu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Unaona ya kwamba hili neno laweza kuisafisha njia ya waamini. Ngoja niweke njia ya waamini, lakini njia ya vijana. Kwa nini Biblia, kwa nini Daudi anatamka juu ya vijana? Vijana bwana wana mambo mengi. Mnanisikia vijana? Mna mambo mengi. Nilikuwa na rafiki yangu kila wakati huwa anapenda kumzungumzia. Namwambia unatakiwa uokoke, unatakiwa uishi maisha matakatifu. Ananiambia mam, ujana, ujana. Ujana una nini? Ujana una mambo mengi. Ujana una mambo mengi. Kijana anafikiri wakati yuko kijana anahitaji kuenjoy, lakini kuenjoy bila neno la Mungu ni hasara, ni hasara. Watu wengi wanaharibikia ujanani. Unamlea mtoto wako vizuri, anakuwa mtii, anaingia Sunday school, ni mtoto mzuri, ana upendo, ana furaha, anafanya vizuri, anamtii mzazi. Ngoja kijana, ukimtuma anatingisha mabega, anakuambia mama, da, nina mambo mengi leo sitaweza. Kweli sitaweza kukusaidia, nisamehe tu. Ukifikiri ni mchezo, usipokuwa mkali, yule hutaweza kumkunja. Kadri anavyoendelea sasa, aweza hata kukugombeza, aweza hata kukutukana. Ni kijana. Na wazazi wengi wamefikiri kwamba wanalea watoto, kumbe wanawaharibu. Kumbe wanawaharibu. Kwa sababu wazazi wengi wameshindwa kuwaonya watoto tangu wakiwa wadogo. Tangu anapoendelea kukua, kumwambia hiki sio sawa na sitaki. Unaweza kama mwanangu, unachofanya sio sawa, umemaliza. Hiki sio sawa, sitaki kukiona. Mtoto anasema madhe amekuwa mkali hapa, inabidi tu nijirudi. Kwa hiyo jinsi gani kijana anaweza kuisafisha njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Vijana nisikilizeni. Mnawezaje kuishi maisha matakatifu? Ni pale ambapo mtakubali kulitii na kulifuata neno la Mungu. Kama Biblia inasema usiibe, usiibe. Kama Biblia inasema usizini, ujue ya kwamba uzinzi ni dhambi, ni dhambi. Paulo ameeleza sana, ameongea sana. Akasema ukishindwa kujizuia kijana, oa. Oa kuliko uwe mzinifu, kuliko umtende Mungu dhambi. Omba Mungu akukutanishe na mwenzi wako, uoe. Nenda kanisani kwa mchungaji, mwambie mchungaji, huyu hapa nimeomba Mungu, Mungu amenionyesha huyu ndio ubavu wangu na ninataka kumuoa na sina hela. Kwa hiyo nitakuwa na harusi lakini sina sherehe. Inawezekana. Omba Mungu akusaidie uende kwa wazazi, ujitambulishe kule, mzungumze na wazazi wa binti, mkubaliane kwamba kwa sasa nina ng'ombe huyu mmoja tu, nitalipa taratibu taratibu, lakini ninaomba mniruhusu nimuoe binti yenu. Rudi kwa mzazi wako, mwambie mzazi, hapa nilipo nataka kuanza maisha, lakini sina hela. Ninaomba tu siku ya harusi yangu upike sufuria moja tu ya pilau, alafu tunywe na soda au tunywe na maji, uite marafiki zako wachache. Tayari umeoa. Sasa complication nyingi za nini mpaka unafikia hatua ya kumtenda Mungu dhambi? Utapata mke ni sawa, lakini mbinguni huendi. Umeshakoroga hapo, hata unachukua mtoto watu, hata baraka hamna. Vijana nisikilizeni. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu lina umuhimu sana katika kuwakamilisha vijana, katika kusafisha njia ya vijana.
Njia ya vijana ni maisha ya vijana. Yanasafishwaje? Ni yawe matakatifu. Yawe matakatifu. Sasa tutoke huko kwa vijana, lakini bado tuna mambo ya kusema na hawa vijana. Yohana anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Unaona, bado neno la Mungu linawahusu vijana. Nguvu ya kijana iko katika viwango vya neno la Mungu lililoko ndani yake. Si kijana tu, na Wakristo wote wa kweli. Lakini anawaambia msipende dunia. Inaonekana vijana wanaongoza kwa kuipenda dunia. Kuna kiwango ukishapita kama kijana ukaendelea kwenye utu uzima, yale mambo ya ujana yanapungua, hata ile tamaa ya dunia inapungua, unabaki na familia. Msiipende dunia. Utawezaje kuachana na dunia na anasa za dunia? Inategemea ni kiwango gani cha neno la Mungu ulilo nalo ili liyasafishe na kuyatakasa maisha yako, maisha yako. Jinsi gani Wakristo wa kweli wanaweza kuyaweka maisha yao safi huku wakiupinga ushawishi wa upotovu wa kimaadili ulio katika mazingira tunayoishi? Narudia, jinsi gani vijana wanaweza kuyaweka maisha yao safi huku wakiupinga ushawishi wa upotovu wa kimaadili ulio katika mazingira ya kutokumcha Mungu ambapo tunaishi. Mazingira au hali ya dunia leo imekuwa potofu, maadili yameachwa, maadili yamekiukwa, lakini tunaulizwa ni jinsi gani tunaweza kuyaweka maisha yetu yawe safi hata katika nyakati hizi mbaya tunazoishi. Mbaya, uovu umekithiri, maadili yamegeukwa, hayafuatwi. Kizazi hiki hakina maadili. Mazingira ya kumcha Mungu hamna. Lakini bado Mungu ananitaka mimi, anakutaka wewe, anakutaka wewe kijana kuyaweka maisha yako yawe safi. Kuyaweka maisha yako yawe safi. Na hapa ninataka kuzungumza juu ya njia ngapi? Juu ya njia nane. Juu ya njia nane ambazo zinaweza kutusaidia kuyaweka maisha yetu kuwa safi katika nyakati hizi mbaya na kizazi hiki kiovu kilichopotoka mahali ambapo tunaishi. Neno la kwanza ni kwa kufanya uamuzi usiogeuzwa wa maisha. Kufanya uamuzi usioweza kugeuzwa wa maisha. Kubaki mwaminifu katika neno la Mungu lililoandikwa mpaka mwisho wa maisha yetu. Haya ni maamuzi yetu, ni maamuzi yetu. Wokovu ni maamuzi. It's about decision. Maamuzi ya ndani kwamba I have decided, nimeamua kumfuata Yesu na sintarudi nyuma tena. Hakuna mtu anaweza kunishawishi. Kwa hiyo unapofanya maamuzi yasiyoweza kugeuzwa, uamuzi wa maisha wa kubaki mwaminifu katika neno la Mungu lililoandikwa mpaka mwisho wa maisha yako, unaweza kuyafanya maisha yako kuwa safi huku ukiupinga ushawishi ulioko duniani. Neno la pili, kwa kumtafuta Bwana katika maombi. Kumtafuta Mungu katika maombi. Hapa ninashindwa katika hili, ushawishi umekuwa mkubwa, nenda kaombe. Mwambie Mungu, ninahitaji neema yako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji usimame na mimi. Neno la tatu, kwa kuliweka neno la Mungu katika kumbukumbu. Kwa kuliweka neno la Mungu katika kumbukumbu. Shetani ana tabia, ukifundishwa neno analiiba. Watu wengi wanakaa kanisani wanafundishwa neno, akirudi nyumbani ukimwambia ulifundishwa nini, anasema hata sikumbuki, sijui alisemaje, alisoma wapi, hajui.
Kuliweka neno la Mungu katika kumbukumbu. Kulikariri hilo neno la Mungu, kulikariri. Nimesoma, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kumbukumbu, kuliweka katika kumbukumbu ni kulikariri kwamba tunapaswa kuomba bila kukoma, na kwamba tunapaswa kumwomba Mungu kila siku pasipo kukata tamaa, na ya kwamba tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 15, 16 na 17, mstari wa 16, 17 na wa 18. Unaliweka neno la Mungu katika kumbukumbu. Ni maneno mangapi ya Mungu ambayo umeyaweka katika kumbukumbu? Katika kumbukumbu. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hii ndiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, 17 na wa 18. Sasa ukiliweka hilo neno katika kumbukumbu, utahakikisha ya kwamba furaha haiondoki siku zote moyoni mwako. Utahakikisha unaomba bila kukoma, lakini utahakikisha ya kwamba unashukuru kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri, unashukuru. Ni maandiko yaliyoko katika kumbukumbu. Una maandiko mangapi katika kumbukumbu zako? Hii ndiyo njia pekee ya kuyafanya maisha yako yawe safi, yawe safi kila wakati. Neno la nne, kwa kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, kutafuta uongozi wa Mungu, kutafuta uongozi wa Mungu. Nimefundisha juu ya mwenye haki humtafuta Mungu. Maana yake katika kila jambo analolifanya anamtafuta Mungu, ajue, je, haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa mimi kufanya hivi? Haleluya. Neno la sita, neno la tano, kwa kuwa na msimamo wa wazi kuhusu ukweli wa Mungu. Watu wengi ni wenye mashaka, watu wengi ni vigeugeu, hawana msimamo juu ya maisha yao ya wokovu, na ni rahisi kubadilishwa. Kuwa na msimamo. Nimeamua na huu ndio msimamo wangu. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumtumikia Mungu. Hakuna kitu kitakachonizuia mimi kuokoka, hakuna kitu kitakachonizuia kumtumikia Mungu. Neno la sita, kwa kushangilia na kufurahia yale asemayo Mungu katika neno lake. Kufurahia na kushangilia yale anayosema Mungu katika maisha yetu. Mpenzi msikilizaji, muda sio rafiki, tutaendelea kipindi kijacho. Mungu akubariki sana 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 unapoendelea kutafakari neno hili la leo, umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya mwamini. Umuhimu wa neno la Mungu katika maisha ya mwamini. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetufundisha. Umetufundisha umuhimu na kazi ya neno lako na jinsi ambavyo neno lako laweza kutukamilisha na hatimaye tukakupendeze wewe tunapokuwa katika ulimwengu huu na kisha tuweze kuingia mbinguni. Ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji, ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye ametenga muda wake kukusikiliza wewe. Ninaomba ukambariki, mpe neema ya kuliishi hili neno. Ninakusihi mwalimu wetu Roho Mtakatifu, endelea kulifuatilia neno hili ndani ya mioyo yetu, endelea kuligongomelea msumari ili kila aliyelisikia likaendelee kumfundisha na kumfundisha na kumfundisha. Ninakubariki Mungu, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpenzi msikilizaji, yawezekana ukawa na swali, yawezekana ukahitaji ushauri, yawezekana kuna mahali nimeongea hujaelewa. Naomba unitafute kwa namba yangu binafsi 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Mungu akubariki sana. Lakini mafundisho haya yako kwenye YouTube chaneli yangu, unaweza kuendelea kuyafuatilia kwa kuingia kwenye YouTube kusachi Mama Bishop Merisheck, kisha ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, bila shaka utaona mafundisho yote ambayo nimekuwa nikifundisha na utaendelea kujifunza na kumjua Mungu zaidi na zaidi. Mungu akubariki. Amen.